Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo wikendi. Mtazamaji, binadamu humiliki vipaji na hata talanta mbalimbali kama vile uigizaji, uchoraji,uimbaji na kadhalika. Lakini kisa kimoja cha mtoto aliye na uwezo wa kusoma kama macho yamefungwa ama amefumba macho yake kinastaajabisha na kuacha wengi na maswali chungu nzima. Kijana Ryan Thuku aliye na umri wa miaka 9 ana kipawa hicho maalum ambacho anaona kama amefumba macho. Na isitoshe kakake mdogo kwa jina la Jason Oyuchi pia ana kipawa kama hicho. Mwanahabari Carol Nderi aliweza kukutana na vijana hawa wawili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa moja analichukua gazeti la The Standard na kutusomea mada kuu.
You have to blindfold him.
Okay, you can do it yourself.
Okay. Okay.
Kando na kusoma, kueleza kuhusu vyote tunavyoweka mbele yake kwa rangi na umbo. Mamake Jackie Oyuchi, ambaye ni meneja katika kampuni ya Adventure Vocation East Africa,
Indonesia ban over drug accusations.
amezoea maswali kutoka wote wanaoshangazwa na kipawa cha Ryan.
On international.
Both my sons have a gift called geospatial talent, and they can see with their eyes closed.
Mimi sina vita na mtu yoyote.
Some writings are illegible.
Darasani akili yake inashika kama sumaku, jinsi anavyoeleza mamake.
No problem with Jubilee. We have never
He's removing his premolars, which is not normal for a 9-year-old. I think they are still on the front teeth. And even his reasoning, he will reason with you like an older person other than a child.
Amini usiamini, kakake mdogo Jason Oyuchi, mtoto aliye na umri wa miaka 5, pia yumo katika vitimbi hivi. Anaona ilhali amefunga macho.
What color this is?
blue,
Thank you.
Mama yao anasema walitambua mapema mwaka huu kuwa Jason
Well done. And this
black,
pia ana kipawa sawia na kakake mkubwa Ryan, jambo lililowashangaza sana kuwa Ryan na
black. Is there another color turn it? Let's see if there's another color.
blue.
Jason, ndugu wawili, wana kipawa hicho cha kuona macho yakiwa yamefungwa.
Blue. And this. Yes, Jason picked out his gift last year when he was 5. Now he's 6, and he's able to do colors. He's able to read with his eyes closed just as the brother.
Ryan hupata alama ya A japo hapendi sana masomo ya lugha.
Play again. Are your eyes still closed?
Anashabikia zaidi lile la kijamii, yani social studies.
Yes, but then it's sliding down.
Let's slide.
Werevu wake pamoja na kipawa chake kimemfungulia milango maishani. Amini usiamini, tayari Ryan Thuku anapokea mafunzo ya urubani na wanatarajia kuwa ataweza kuendesha ndege akiwa na umri wa miaka 15.
West Rift Aviation, and that's where he is now learning aviation school. They've started him on piloting because he wishes to be a pilot when he grows up.
Na si
Again,
And the color yet.
hayo tu.
Were invited to State House for the First Lady to see the gift that Ryan has, and they actually promised that with that potential, they are willing to give support so that they can nurture that talent.
Tell me what is written on the phone. What make it is?
HTC.
Tunapozungumza na Ryan mwenyewe kuhusu uwezo wake huu,
More phones. More phones.
I can read with my eyes closed because there's a light in my brain that helps me. The light helps me to read what you're giving me to read. So then I can read it without, I only use sense of touch.
Ryan anasema anapenda kucheza kama mtoto mwingine yeyote wa darasa la 3, na chakula anachopenda zaidi ni vibanzi, yani chips na sausage.
To refer chips.
Chips.
Jackie anasema haijakuwa rahisi tangu baba yao kuondoka.
He moved out, so he lives elsewhere, but they know him, they know their father, but they hardly have time together.
Black, blue, and
Na licha ya changamoto zilizoko,
I try to encourage him every day that as much as you're on TV, you're on interview every other day, your education comes first, and you also have to really work hard.
wakati watoto hawa wanapokula chajio, meneja wa Narumoru River Lodge Edward Wangechi anaeleza kuwa ni vyema kwa wazazi kugundua vipawa vya watoto wao.
Ningependa kuhimiza wazazi wakati mtoto anapokuwa wajaribu sana kuangalia ni kitu gani mtoto ambacho anaegemea, upande gani anaegemea sana.
Mwalimu wao pia anachangia kwa swala hili.
He's a very bright boy, I must say, and very obedient, very loving, and always very prayerful.
Kwa sasa Ryan na Jason wanaendelea na masomo yao katika shule ya Makini wanakosoma bila kulipa karo, huku mama yao akitarajia kuwa wanawe wawili watakuwa na maisha ya kufana. Carol Nderi, KTN Leo, kaunti ya Nyeri.